Asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Mungu wa madhabahu hii ametutendea.
Amina.
Mimi mwenyewe niliondoka hapa, yaani nilikuwa nahisi kama hadithi, lakini hatimaye Mungu ametenda na mtoto tumerudi naye.
Amen. Mmerudi naye, makofi mengi na vigelegele kwake. Mungu wa madhabahu amejibu. Mungu wa madhabahu amejibu. Mlipotoka hapa mlipewa nini na Baba au mlibeba nini hapa kanisani?
Baba alitupatia mafuta, chumvi pamoja na maji.
Yes. Ndio. Pamoja na maji.
Ndio.
Ndio mlivyoondoka navyo.
Ndio.
Mlipofika huko mlifika fikaje na mlipokelewaje hapo mlipoenda?
Kiukweli sijui nini kimetokea, ila hatukukuta mtu katika hiyo nyumba.
Ndio. Amen. Piga makofi na vigelegele. Mungu anaweza, Mungu anatenda. Leo akatende kwako, leo akafanya kwako. Hata adui yako kama anakutesa, alikuficha sehemu mbalimbali, Mungu atafunga milango, Mungu atafungua njia, na huyo adui yako atapeperusha na mtu wako atampata na maisha yako yataendelea. Angalia Mungu alivyoajabu. Wametoka hapa kilaini, vitu vya maombi ina maana vilikuwa vinafanya kazi. Maombi ya Baba wakati anaambia nenda, akishasema nenda, wewe nenda, usiweke kigugumizi. Nenda. Kama anaweza akaomba mbuzi akakauka, iweje ile kwamba nenda kamchukua mtoto sehemu fulani ukashindwa? Mungu wa mali hapa anasema mara moja tu, na akisema imeshakuwa. Amini. Pokea, pokea na wewe kuamini kwako, pokea na wewe kuamini kwako, yaliyo magumu yakafunguliwe. Mungu amefanya miujiza. Yule mtu baada ya kuona Mungu katuma watu wake waende Bukoba, alichofanya alimtoa yule mtu mlengo akampeleka sehemu nyingine, nyumba ikabaki tupu. Je, mtoto huyo mlimkuta wapi?
Pale kuna ile nyumba ina mlango mkubwa na vyumba vya ndani.
Ndio, ndio,
Kwa tulichokiona, kile chumba ni cha mlengwa.
ndio, ndio.
Tulimkuta yupo kaiko nyuma ya mlango,
Mlengwa nani?
huyo bibi yake.
Bibi yake ndio chumba chake kilikuwa kiko wazi.
Nacho kilikuwa kiko wazi, yaani ni kama mtu ambaye ametoka ameenda sehemu, kwa hiyo hajafunga milango yote.
Sawa sawa.
Ndio.
Mlianza na mlango namba 1. Ndipo.
Kiukweli tulianza kwanza kwa kumwaga chumvi kwa sababu hatukuwa na uhakika na nyumba kama iko salama au vipi.
Ndio. Ndio.
Tulimwaga chumvi, tukamwaga maji pamoja na mafuta, mengine tukapaka na mengine tukanywa.
Ndio. Ndio.
Ndipo tulipoweza kuingia mule ndani.
Ndio. Ndio.
Baada ya kufika kwenye kile chumba, tukawa tunajaribu tu milango, tukakuta ule mlango uko wazi na tukamkuta mtoto nyuma ya mlango.
Ndio. Ndio. Amekaaje yule mtoto? Mlimkuta mazingira yapi? Baada ya kumkuta yule mtoto, mlimkuta kwenye mazingira gani?
Kiukweli hayakuridhisha binafsi, kama mimi kama mzazi sikuridhika nayo, kwa sababu alikuwa kama katengewa mkeka fulani hivi, kumweka pale chini, kwa hiyo huduma zake zote anapata pale.
Ndio. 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 Kila kitu.
Kasoro kujisaidia, naona alikuwa anamzingatia
Hapo mlikuta kuna sahani, labda kuna chakula, mlikuta chakula cha aina gani labda?
chakula. Ni kama viazi vikuu, viazi vikuu
Ehe. Ehe. Ndio mlikuta amewekewa kwenye sahani kama vile amekula au ndio anataka kula.
amewekewa kwenye yani amekula amefunika kwa sababu mtu hayupo.
Kwa hiyo huyu mtoto mlimkuta yupo kavalishwa nguo kama mtoto mwingine, au mlimkuta yuko kwenye mazingira gani? Mazingira ya ushirikina au alikuwa amehifadhiwa kama mtoto wa kawaida?
Tumemkuta kanyolewa kama hivi mnavyomuona.
Ndio.
Yani walimwekea nguo pembeni, yani walikuwa wanamshindisha uchi.
Kwa hiyo mlimkuta uchi, hana nguo, amepakwa mafuta au amepakwa madawa,
Tulikuta alikuwa na masizi masizi.
masizi masizi. Ehe.
Alikuwa na masizi.
Kwa hiyo tayari walikuwa wameshamweka mazingira kuwa msukule.
Naona nafikiri
Mlipofika nyie aliwatambua?
hakututambua, hakumtambua mama yake.
Hakumtambua hata mama yake. Amina.
Kwa
Piga makofi na vigelegele, ni ushindi tosha. Huo ni ushindi tosha. Maombi Alivyo bado mzuri kabisa. Jamani, mwambie jirani yako tusiondoke hapa. Mwangalie usoni, mwambie tusiondoke hapa. Hata la kwako saa ikifika tutaenda kulipata. Na lako litafunguliwa. Na lako litafunguliwa tu. Wewe amini, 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 amini tu. Kama kaweza kupatikana. Mimi leo sio msemaji sana. Baba atakuja kusema yote haya na mengine na mengine. Sawa. Mama, hebu nawe tuambie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kushukuru Mungu kanitendea kupitia madhabahu hii.
Ehe.
Ningependa kuwashukuruni wote.
Ndio. Wewe hivi ulipotabiriwa na baba ukaambiwa mtoto wako utamkuta Bukoba, na wakati wewe umeshazunguka kwa waganga na waganguzi ukaambiwa mtoto ameshakufa. Leo nabii huyu ulivyomuona, kwanza ni kijana mdogo, akakwambia mtoto wako amepotea, uliamini aminije au ulichukulia chukuliaje?
Mpaka baba ananiambia kwamba mwanangu yupo Bukoba, lakini bado nilikuwa sijaamini. Lakini tulipoenda, nilipomuona
Ndio. Ukamkuta mtoto wako anatembea au alikuwa hawezi kutembea?
alikuwa tu amesimama.
Alikuwa amesimama.
Ndio.
Kwa hiyo mlimkuta amesimama. Kwa hiyo anazunguka hapo hapo akiwa amesimama.
Ndio.
Basi mshukuru Mungu wa mbinguni. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante.